Hivi kuna fridge, kuna everything, samaki, nyama na vitu vyenu vya kijingajinga, popcorn. Nimeweka popcorn, nimeweka koni za kawaida, nimeweka ball corn. Kwa hiyo ni wewe sasa, ukifika utachagua uanze sai, uanze mkate, uanze ball corn, uanze popcorn. Hiyo ni hiari yako sasa, kwa sababu mdogo wangu unapenda wine wine, na mimi kaka yako kwa sababu kipato ninacho na kuwekea wine wine.
Hapo sasa unatakiwa TETE! TETE! Ah, taratibu gani bwana? Ah. Ah, nyumba za watu kitu gani bwana?
Unapopiga mikelele mume wangu ana kisukari, ana presha, ana magonjwa makubwa makubwa haya, utaniulia huyu baba humu ndani.
Mimi mambo ya mume wako hayanihusu, utajua wewe na mume wako. Simu zangu kwa nini upokee?
Umeanza kunionea wivu?
Ah, sio wivu. Wewe unajua kabisa kwamba una bwana wako kule, una mume wa pili. Unataka niongee kwa sauti?
Taratibu shoga yangu, taratibu. Taratibu shoga yangu. Amesemaje huyo nani huyo mkojani?
Ndio wewe mkojani, mimi nasumbuliwa huku na huku huku na huku. Unataka mimi niende kwetu tufanyaje? Hapo wewe unajua sasa hivi ndio muda huu. Pokea simu, pokea. Unataka tufanyaje?
Ndio unipate. Mimi najua ratiba zangu kwamba sasa hivi huu muda wa maokoto. Najua kama sasa huu muda wa kwenda kunywa bia zangu. Sasa unanifuata mpaka hapa, unanipandisha sauti kwa majirani wote wajue kama mimi tena nina bwana nje. Na wakati mimi hapa naheshimika mke wa mtu.
Ndiyo mke wa mtu, lakini mimi sinajua kama wewe yule bwana wako na bwana wako mimi sana nijua.
Ndio.
Ndio nimetumwa sasa nije.
Ehe. Sasa wewe chawa tu. Usianze kunipanda kichwani. Ujitambue wewe ni rafiki yangu na ni upande wa kushoto wa kwangu mimi, sio upande wa kushoto wa bwana wangu yule. Wewe ni chawa.
Sawa.
Wakati mwingine kukutumatuma ukome, nitakufanya mishemishe zangu nyingine na kutumatuma tu utakuja kupigika. Ndio nakwambia hivyo.
Mimi tena kuja kupigika.
Ah, uamini. Sasa sikiliza.
Hey.
Tunaenda wote ama tunafanyaje?
Yaani hapo unamuona hii pikipiki ilipo. Kwanza ile jinga lako lipo ndani.
We koma we. Mwanaume wangu yule ni mume. Nina cheti naye cha ndoa na tuna namba ya harusi ya nini? Namba ya cheti cha ndoa.
Haya.
Tumefunga ndoa kanisani. Unamhitaji mjibu.
Tunachelewa bia kule, basi tuachane, tunachelewa bia.
Yule ananipa bia tu, huyu yuko ananipa pa kulala, ananipa hesabu ya mezani. Wewe mbwa nini? Mume wangu huyu.
Sawa dada, lakini tunachelewa. Mimi nimekuja na bodaboda hii hapa. Kama tunaenda twende, kama twende ujimpe jibu.
Tunaenda kuja nichukue pochi na simu.
Ah, fanya fast. Na wewe shogangu fanya haraka bwana, mimi nina hangover, unajua toka jana nimelewa sana, sisi tukachelewa supu bwana. Ah.
Wewe unapenda bia kama ndo hai wewe.
Napenda bia nini bwana, fanya tuondoke.
Boda boda utakuja kusababisha mimi nikuwe talaka.
Upewe talaka wewe.
Yaani wewe unanidangisha mno.
Ah, utashindwa kukataa.
Unajikinga.
Mjinga. Yaani mwanamke unanitafutia pressure, unataka kuniua na kisukari, unataka kuniua na pressure na msonono wa kimahaba. Wewe dakika mbili tatu au umekaa nyumbani umeondoka. Dakika mbili tatu umekuwa makreti ya bia. Anga ananyanyasa, ananyanyapaa kwenye maisha kisa tu kupoteza hela zangu. Naendelea kuzitafuta, usininyanyase. Sasa kutoka na nishapata taarifa zako. Eh? Nishapata taarifa zako. Yaani nishapata naongea na peke yangu au? Lakini nishapata taarifa zako kwamba unatoka na mkojani, ama zangu ama zako. Ama zangu ama zako, nitakuharibia hiyo mahusiano ya kipuuzi. Nakuwa ndani, nabaki na raha na upwiru. Mwanamke unahangaika baa kama paka la baa. Mja gani huyu? Mimi naishi kwenye maisha ya manyanyaso. Amepitia wameenda. Haya.
Shemeji yako umuone na wewe. Baby, ni baby. Elewa. Hivi.
Shemeji, sasa hivi.
Koma, sitaki. Toka saa 5 asubuhi nimetuma nauli, mnakuja saa 11 jioni. All this room.
Mvua baby, huoni mimi nimeumbwa na udongo, nitamong'onyoka, utanikosa, nitakufa mimi mna mvua hizi baby jamani.
Hapana, nimetuma nauli ya bajaji, ilitakiwa muingie katika bajaji mfike hapa mapema.
Alafu shemeji, si unaona hali zenyewe hizi za mvua, mke wako anafunza miguuni, akiloa ataoza, na akioza tukija hapa patanuka, tutakaa hapa.
Toba, umetoa siri. Ndio unatoa
Sasa mnavyofikiria saa hizi hapa saa 11 basi inafungwa saa 6.
Na milioni 1 hiyo hela mtaimaliza vipi?
Hilo usijali.
Na hela hii nataka msio muondoke nayo, mnywe pombe hapa hapa mpaka ishe. Haya, hela yangu atatumia nani?
Bia za milioni 1.
Mnaweza kunywa hizi bia za milioni 1 mkamaliza hapa?
Waiter.
Yaani hapo sasa shemeji utakuwa umeingia tofauti, yaani usiwaze.
Wewe usiwe na mbambamba. Mimi mpenzi wangu ana hela. Hiyo milioni 1 weka kabisa mezani.
Ah, sawa, tumieni jamani, tumieni hela, yani hela yangu nao milioni 1 afu haijaisha hata kidogo.
Baby, bia za milioni 1. Hilo usipate tabu. Kwanza leo nimetembea na glasi yangu kabisa. Yaani nikiweka nimemaliza, nikiweka nimemaliza. Yaani wewe tu bia za milioni 1 naanzia jikoni, nataka kuku nusu, nataka kuku mzima, nataka chips, nataka mishikaki. Yaani nataka kila kitu kitoka jikoni alafu na kuanzia kule kaunta ashushe makreti hapa. Nikuonyeshe shughuli baby, mimi unanijua.
Mimi nataka ile kabati la jikoni la chips lije hapa.
Wewe unaonekana unamfundisha udangaji huyu, hajachangamka.
Ah. Huyu ndo ndio maana ana nani huyu hapa cha wangu.
Mbona hana glass? Yaani hela yangu unaibebea chawa.
Hata si zako zangu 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 baby au?
Mbona harufu sio ya mmeo hii? Na harufu ya mmeo naijua ina kibeberu ndani yake na vipombe vikali. Harufu hiyo uliyokuja nayo ni ya pombe za bei bei za tajiri kama mie. Mbona harufu ya mmeo siisikii kwenye mwili wako?
Baby, perfume mpya ile laki bilioni gia jana nimenunua yote perfume. Hii perfume mpya inanukia, wewe inanuka vibaya mume wangu.
Hivi unajua na wivu?
Najua.
Sasa kwa nini unanichiti japo kwa mchepuko wangu? Kwa nini unanichiti?
I'm sorry my elephant.
Yaani ninachokitaka unichiti kwa mumeo tu, sio kwa mtu mwingine. Ukienda nje na mumeo najua.
Eti mimi nimetoka kumchiti
Wala unajua shemeji huwa anakupenda. Yaani anakupenda vibaya mno.
sana.
Upo peke yako.
Kila siku kwenye kikao kikuu unajadiliwa wewe tu. Unajadiliwa wewe tu mchepuko wangu.
Yaani anakupenda yani wewe shemeji wewe.
Nataka nikuchore tattoo hapa.
Hey.
Hapo sipataki, hapo. Hapo sipataki. Tatu yapo hapo inakuwa kaa tochi hiyo, siitaki hiyo. Si mimi tatu hapo kaa yule mambo anijiweka misaraba, sitaki ya hapo sasa. Kuna sehemu yangu nitakwambia chora tatu hapa, nimeridhika napo.
Haya baby, nakupenda. Basi mwambie waiter alete bia.
Nantekenya. Jamani, iba haina meneja jamani, hela tu unazo majumbani, shida nini?
Hey, walinzi au wahudumu hapa nakutaka. Alafu wewe mhudumu wa kaunta wewe.
Ngoja niende mwenyewe.
Jamani, sialete bia haraka haraka mpaka milioni 1 iondoke na gari.
Baby, leo umependeza, si umevaa pazia?
Na hujaniona jana.
Eh, ulitoka zaidi.
Jana ndo zaidi hapa.
Mimi
Eh.
Shalom shalom.
Shalom, shalom. Bwana, samahani, niende tu niangalie kwenye nilikuwa na shida na wewe na kutafuta kwa muda mrefu.
Eh.
Kwa sababu wewe si ndio ndugu yake na Mkojani, Mkojani huyu nani, Mkojani huyu kijana muone muone huyu Mkojani.
Mimi ndo mdogo wake ndio. Kuna nini?
Aha. Bwana, ni kaka yako anafanya vitu ambavyo hata kwenye jamii yetu havipatikani. Kaka yako anatembea na mke wangu, kitu ambacho mimi kinaniumiza moyo kwenye mahusiano. Kinaniumiza moyo, hujui mimi nimetoka wapi na yule mwanamke. Kwa hiyo nikasema hapana, nisitumie nguvu nyingi sana kwa niende kuongea na ndugu yako, sababu mimi ndugu yako naogopa kuongea naye. Niongee na wewe, labda utumie busara zako, hekima, mwana mdogo, uweze kuongea naye, hamuache mke wangu, ananiumiza moyo.
Labda nikwambie kitu bwana. Mimi najua kila kitu hata kabla hujaja kuniambia.
Unajua eh?
Najua. Lakini unajua brother yangu bana ni anajeuri sana. Na mimi sio kwamba sijaongea naye kuhusiana na hicho kitu, nishamuelekeza kabisa bana, achana na mke wa mtu. Unaona?
Ndio, achana naye kwa sababu
Sijaona chochote, sijaona kama ameacha, naona bado anaendelea vile vile.
wanaendelea, wanapiga selfie, wanakunywa pombe mpaka mtu anajisikia wivu, unatamani pombe. Lakini sasa unakunywaje pale huko na mke wako?
Lakini
Usema ukweli. Ananikera. Hata sasa hivi nimepita sehemu pale, naona wamekaa wanacheza yope, nani huyo nani, mimi moyoni na hasira.
bro, sasa hizo hasira zako wewe unaofanya sasa hapo ni ujinga. Kwa sababu haiwezekani mke wako unampita pale alafu unamwacha kuja kuniambia mimi.
Na ujinga. Sasa
Kwa nini usingepata pale kwa
yule ananiweza, nikienda pale ananipa bia, sasa urukani na bia siwezi nakunywa, ndo hasira zangu zinapungua kidogo. Kwa sitaki kuenda kwa sababu ananihonga. Kwa hiyo nakuomba bana, ongea naye. Mimi kwetu ni wachawi, naweza nikamroga nikamtia chupa.
Lakini kaka, sikia. Hivi kwa nini wewe usiongee na mwanamke wako ukamzuia kufanya anachokifanya vile ndio kudhalilisha? Lazima mpita ba.
Sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu bwana mdogo, wewe hujajua ndugu yangu, wewe wanaume sisi tuna tabu, unajua tuna tabu. Nikimwambia mke wangu anasema tuachane. Kwa sababu nini? Kipiskali. Sasa mimi siwezi nikaachana na mke wangu, nimetoka naye mbali kwa maisha ya mapenzi. Kwa hiyo nakushauri mwambie mdogo na kakako, Stop. Kama utaki kumwambia mimi natumia na nitatumia na hii.
Ah ah ah.
Ikishindikana nikwambia kama ikishindikana. Nitamwitia wauni watampilimba uembe na kama wangu nakwambia.
Ah bro.
Ah, nakwambia atapiga moto.
Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake, jamani, hatujaachwa mbali, dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda, wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu matatizo, yanatibika kwa kutumia Tipawa Powder.